Umeupokeaje, lakini pia unazungumziaje utani wako wa jadi? Tayari CEO kajiuzuru, lakini mnasema kwamba mzigo umekata.
Braza, Simba kuna shida. Tunapowaambia Simba wawe wanaelewa Simba kuna mpasuko, kuna pande mbili. Mimi jana nilikuwa nawaambia watu Simba upande wa kwanza wa Babra, Try Again na Mo ndio upande wenye hela, lakini wale kina Kaduguda, Rage na Mangungu wanaamua kuwapelekea mashambulizi, lakini si kwetu ni furaha kwa sababu acha endelee kuvurugana, wakija kushtuka tofauti ya points ni 11. Sisi tutakuwa mabingwa kwa tofauti ya points 10 plus brother. Kwani brother, kwa wewe mara yako mwisho kuliona lile ndinga lao lini? Mara saizi mjini magari yako matatu. Esther, basi la Yanga na basi la Azam. Ili Raiza. Basi lao liko wapi? Watueleze. Africalis kalichukua. Sio muda wote anazurura huko Qatar, anashindwa kusimamia masharti ya mdhamini waliowekeana. Brother, it doesn't make sense hicho kitu. Wamemwajiri pale mtu tu akuja. Mbona jana Ahmed Ali amekimbia maswali? Angesema basi liko wapi? Simba watafute hata kimbinyiko, makosa sisi watu wachie sisi Yanga WhatsApp HQ, tukienda mikoani tunakula yale makosa. Lakini wachezaji wanaowasifia sijui kina nani Firi sijui kina nani, sio level ya kuweka kwenye Costa. Alafu lile basi wanapiga kelele, lile basi ni party ya sponsors, lile basi linapoingia uwanjani kuna sponsors wa klabu wanaonekana kwenye lile basi. Kwa hiyo watu waambie basi liko wapi? Kama liko service, liko service tokea before mechi ya dabi, waseme basi liko wapi? Simba kuna shida, wawape wachezaji bonus. Yaani Simba kuna shida.
Mnasaidiaje sasa nyinyi watani wa jadi?
Sisi tunapokuja kwenye media kama hivi, tunataka wakae vizuri ili upinzani uongezeke. Kwa sababu sisi sio level yetu kukaa na Azam. Yaani Azam akiwa nyuma yangu mimi feel free. Nataka Simba aje hapo nyuma anitie pressure. Na ndio ligi yetu itakuwa, lakini Azam akiwa nyuma sijui Namungo sijui Singida, haivutii. Sisi msimu uliopita Simba anatufukuza na sisi tunaenda. Ligi imefika mpaka nafasi ya 9, lakini Simba mambo wanaofanya hata Namungo hawafanyi. Namungo si wana basi lao wanazura nao week in week out, wanaenda nalo mikoani. Kama ni Costa walipige basi brand ya Simba, sio wanatembea na Costa limeandikwa sijui nini private. Waeke lebo tujue. Mbona Simba Queens wanalo la lile Costa? Kama Costa, hata Costa sio lao. Mwisho wa siku wale watakuwa wanapanda mwendo kasi, unajua. Tukiendelea kukaa kimya watakuwa wanapanda mwendo kasi, wataharibu taswira ya soka letu. Kwa hiyo sisi tunawaomba viongozi wa Simba, kama sio ameondoka, maana sio naye ameondoka nusu nusu, hatuelewi kama kaondoka au akaunti imehakiwa kaposti. Waposti basi tujue kama sio ameondoka. Maana tukiwaambia Simba wenzetu wanaona kama tunawasakama brother. Mpira mchezo wa wazi. Babra amekuwa kama kafara tu kutolewa, lakini Simba kuna shida. Simba shida ni bosi. Mo kama timu imemshinda aiache. Kwa sababu sisi tunataka mpinzani wa kweli. Ile timu saizi watu wengi wanaitaka. Mbet tu kaeka bilioni 26 na sio tajiri. Huyo ni sponsor tu wa pembeni. Tajiri kaeka bilioni 20 alafu analeta, yaani anafanya timu kama ya kwake. Ile timu sio ya familia, ipo na hata akiondoka itakuwepo. Kwa hiyo aruhusu investors waje. Galibu mwenzenu anaitaka ile timu. Tukimchukua Galibu Inonga anakuja kwetu. Ile timu inakuwa kama maji maji. Si mradi tu mwekezaji atimize masharti yake. Kwa hiyo ile timu kama imemshindwa aiache brother.
Kwa hiyo Januari mnaenda kuchomoa chomoa pale wachezaji.
Yaani tatizo sasa kwenye kikosi chetu saizi kimeshiba, tukifikiria kuchomoa Toto Africa tawi letu lingekuwepo. Brother tungeenda kuchomoa pale tungepeleka Toto.
Wakuchomoa mmoja tu Januari pale.
Lakini tunapowaambia wasione tunawasakama. Watu mule ndani Simba wapo, marafiki zetu wanatumia message za 8 za usiku, semeni kitu fulani. Brother saizi unaona wameanza mambo ya uchaguzi. Nafasi wanaenda kugombania mwenyekiti wa Simba ambaye anashika hizo hisa wanaziita 51%. Kazi yake ni kufunga na kufungua vikao vya bodi. Kwa hiyo inakuwa ni kama ceremony opposition tu kwenye uongozi wa Simba. Warudi kwanza kwenye transformation, walishakwama. Ndio waje wachague viongozi, kwa sababu kama Mangungu le pale mwenyekiti wanamleta Mangungu, kazi yake kufunga na kufungua vikao. Kwa hiyo hata hiyo kamati ya uchaguzi haisaidii, isibaki kuwa kama ceremony opposition.